Leo hiyo.
Nataka nitoboe maana jambo nimekaa nalo sasa nimechoka. Linanizidi uzito. Hiyo ndio nyingine.
Na tunajua friji yako mbovu.
Na kwa mfupi sababu mambo mengi yamenizidia. Ndio nazidi kuwa mfupi natitia vitu vingi nimebeba.
Bwana
Bwana ndugu yangu Zandaani sana. Tajiri tunajua karudi kwa kishindo.
Najua. Najua.
Sasa tajiri alivyorudi, unajua tajiri juu kwanza aishi hapa.
Yuko nje?
Toka kuna mambo yatokea tajiri kidogo. Amona sasa hapa kushakuwa mtihani kidogo. Kwa tajiri sasa hivi.
Ah, mama, sio kwamba akwenda kuvuta kuchukua upepo tu, hali ya hewa, badilisha hali ya hewa.
Tajiri anaishi huko tajiri. Lakini tajiri jua ukimpigia lingine akizima bando mpati.
Ehe.
Sasa kaamka saa nyingine mpaka amke.
Leta maneno.
Kwa mchezaji anakaa pale anasubiria we masaa 10. Basi tajiri basi kuja akabidi akataka ripoti ile ya usajili. Tajiri.
Ripoti ya usajili ambayo imeandikwa na nani?
Si viongozi wana usajili.
Viongozi wapi?
Si kuna watu ambao wamewekwa pale kwenye yaani sio kwamba yani mpaka sasa hivi mmechukua wachezaji wangapi?
Wao ndio andike ripoti ya kiufundi ama ripoti ya usajili?
Sio kuna ile tumechukua nani na nani.
Ah, kwani yeye hana habari?
Sio anaweza akawa yeye si anajua kwamba bana tunaenda sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani, tumechukua kwa sasa unajua lazima upewe wachezaji wengi yule.
Kwa anatoa mzigo.
Kwa nani na nani ambaye mpaka sasa hivi basi sasa kupewa yeye majina, tajiri akasema hapana, mimi nimerejea najua nimerudi, mbona sasa nimerudi kinyonge hivi?
Tusajili. Mara kinyonge. Kweli naelewa.
Yaani hata sijavamia sehemu basi.
Matajiri huwa hawarudi kinyonge.
Yaani kinyonge sana tajiri. Akawa kuna sehemu kuna mtu anapatikana.
Haja sign.
Na inasemekana mpaka sasa hivi mtu bado hakumwaga wino. Akasema mna hakika? Akamwambia tuna hakika. Tajiri akaomba laptop.
Ah.
Akaomba laptop tajiri, akatype jina la yule mchezaji mkataba pa tata. Afu tajiri mimi kanitisha hapa tajiri. Tajiri kampa yule mchezaji ofa ya mwaka mmoja tu dola 500,000. Akamwambia ofa ya mwaka huu dola laki hizo.
Mmoja. Tano.
Sasa afu akaituma, afu akaandika wako la waitu
Ah.
Mo Salah. Wallahi nakwambia.
Ujue rafu hiyo kama 1.3 hiyo b hiyo.
Bana, wallahi sijai kuapa mimi. Ina hapa. Wallahi na hapa hii. Yaani sababu usiongopi. Mpaka naamua kumuingiza na Mungu wangu kwenye jambo ambalo sina hakika na dola 500,000 kwa mwaka huo mmoja.
Hiyo ndio hakika nao. Mmoja tu. Sasa.
Dola 20,000 mshahara yako.
Oya, ile unataka kuambia dola 500,000 ni ya kwake
Milioni kama ni 46 fulani.
Hiyo yake yeye, yani signing fee.
mchezaji. I say.
Afu tajiri likavuta siji, limewasha afu lina
Unavuta.
laptop kaeka pembeni. Hayo mambo ninayokupa tajiri. Sasa huku upande wa mchezaji, mzigo umeingia. Kufungua wala kutaka kuzunguka zunguka sui nani ni, yani ikaenda direct kabisa. Kufungua na kuta winga wa Liverpool Egypt Mo Salah. Ndo katuma, hey, Mo Salah, si Mo Salah huyo, Mo Salah. Mo Salah anasemaje? Kusoma. Mchezaji moyo tu.
Bwana.
Akikabidi sasa, hebu jifikirie mtu kuchanganyikiwa, aenda kwamba ushauri kwa klabu yake ya zamani. Nakwambia
Ah, bwana.
Anaenda kuomba ushauri?
sasa jamani, kwa klabu yake ya zamani.
Kwa klabu yake.
Eti rais huyu hajachanganyikiwa huyu.
Iko serious kweli huyu?
Yaani rais
Kashtuka.
kana mbona kafika huko huyu Mo Salah. Mo Salah kaamua. Kwa hiyo kuna mrefu asikilizia ripoti mpaka sasa hivi je, haijarudi ripoti. Bado majibu hajarejea.
Hajarudi.
Wala chuma, unajua unataka ushauri kwa rais wa zamani, akamwambia wewe bana huyo. Ana kichaa tu.
Hivi unajua hiyo situation ndugu yangu, unaweza ukawa uko bafuni.
Amezungumza.
Sawa? Uko bafuni unaoga. Umeshikilia ile mikataba. Yaani maji yanamwagika, unaiangalia.
Baba.
Unaangalia kushoto, unaangalia kulia.
Ndugu yangu, tena hiyo mwaka mmoja nyefu na option.
Yaani hakuna network option ndani yake
Wenyewe wanasema kwamba station ile kwamba kuna kipengele cha
Cha kuongeza.
cha kuextend.
tabla za kimeslam kabut. Karudi. Kaona sasa watu wameletea sijui wana sasa jamani Watu tikisi tungi.
Kwa ndo maana kuna ucheleweshaji leo hiyo,
Nataka mtobo makile jambo nimekaa nalo sasa nimechoka. Linanizidi uzito. Hiyo ndio nyingine.
na tunajua friji yako mbovu
Na kuwa mfupi sababu mambo mengi yamenizidia. Ndio nazidi kuwa mfupi natitia vitu vingi nimebeba.
bwana.
Bwana ndugu yangu Zandaani sana. Tajiri tunajua karudi kwa kishindo.
Najua.
Sasa tajiri alivyorudi, unajua tajiri kwanza aishi hapa.
Yuko nje.
Toka kuna mambo yatokea tajiri kidogo. Amona sasa hapa kushakuwa mtihani kidogo. Kwa tajiri sasa hivi.
Mama, sio kwamba akwenda kuvuta kuchukua upepo tu, hali ya hewa, badilisha hali ya hewa.
Tajiri anaishi huko tajiri. Muda mwingine tajiri jua ukimpigia muda mwingine akizima bando mpati. Sasa kaamka saa nyingine mpaka amke.
Leta maneno.
Kwa mchezaji anakaa pale anasubiria we masaa 10. Basi tajiri basi kuja akabidi akataka ripoti ile ya usajili. Tajiri.
Ripoti ya usajili ambayo imeandikwa na nani?
Si viongozi wana usajili.
Viongozi wapi?
Si kuna watu ambao wamewekwa pale kwenye yani sio kwamba yani mpaka sasa hivi mmechukua wachezaji wangapi?
Wao ndo andike ripoti ya kiufundi ama ripoti ya usajili?
Sio kuna ile tumemchukua nani na nani.
Kwani yeye ana habari?
Sio anaweza akawa yeye si anajua kwamba bana tunaenda sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani, tumechukua kwa sasa unajua lazima upewe wachezaji wengi yule.
Kwa anatoa mzigo.
Kwa nani na nani ambaye mpaka sasa hivi basi sasa kupewa yeye majina, tajiri akasema hapana, mimi nimerejea najua nimerudi, mbona sasa nimerudi kinyonge hivi?
Tusajili. Mara kinyonge. Kweli naelewa.
Yaani hata sijavamia sehemu basi.
Matajiri huwa hawarudi kinyonge.
Yaani kinyonge sana tajiri. Akawa kuna sehemu kuna mtu anapatikana.
Haja sign.
Na inasemekana mpaka sasa hivi mtu bado hakumwaga wino. Akasema mna hakika? Akamwambia tuna hakika. Tajiri akaomba laptop. Akaomba laptop tajiri akatype jina la yule mchezaji mkataba pa tata. Afu tajiri mimi kanitisha hapa tajiri. Tajiri kampa yule mchezaji ofa ya mwaka mmoja tu dola 500,000. Akamwambia ofa ya mwaka huu dola laki hizo.
Mmoja. Tano.
Sasa afu akaituma afu akaandika wako la waitu Mo Salah. Wallahi nakwambia.
Ujue rafu hiyo kama 1.3 hiyo b hiyo.
Bana. Wallahi sijai kuapa mimi. Ina hapa. Wallahi na hapa hii. Yaani sababu usiongopi. Mpaka naamua kumuingiza na Mungu wangu kwenye jambo ambalo sina hakika na dola 500,000.
Hii ndio uhakika nao.
Kwa mwaka huo mmoja.
Mmoja tu. Sasa.
Dola 20,000 mshahara yako.
Milioni kama ni 46 fulani.
Oya, ile unataka kuambia dola 500,000 ni ya kwake mchezaji.
Hiyo yake yeye, yani signing fee.
I say.
Afu tajiri likavuta siji, limewasha afu lina
Navuta.
laptop kaeka pembeni. Hayo mambo ninayokupa tajiri. Sasa huku upande wa mchezaji, mzigo umeingia. Kufungua wala kutaka kuzunguka zunguka sui nani ni, yani ikaenda direct kabisa. Kufungua na kuta winga wa Liverpool Egypt Mo Salah. Ndo katuma, hey, Mo Salah, si Mo Salah huyo, Mo Salah. Mo Salah anasemaje? Kusoma. Mchezaji moyo tu.
Bwana.
Akikabidi sasa, hebu jifikirie mtu kuchanganyikiwa, aenda kwamba ushauri kwa klabu yake ya zamani. Nakwambia
Bwana.
Anaenda kuomba ushauri?
sasa jamani, kwa klabu yake ya zamani.
Kwa klabu yake.
Eti rais huyu hajachanganyikiwa huyu.
Yuko serious kweli huyu?
Yaani rais
Kashtuka.
kana mbona kafika huko huyu Mo Salah. Mo Salah kaamua. Kwa hiyo muda mrefu asikilizia ripoti mpaka sasa hivi je, haijarudi ripoti. Bado majibu hajarejea.
Hajarudi.
Wala chuma, unajua unataka ushauri kwa rais wa zamani, akamwambia wewe bana huyo. Ana kichaa tu.
Hivi unajua hiyo situation ndugu yangu, unaweza ukawa uko bafuni.
Hawezi kutoka.
Sawa? Uko bafuni unaoga. Umeshikilia ile mikataba. Yaani maji yanamwagika, unaiangalia.
Baba.
Unaangalia kushoto, unaangalia kulia.
Ndugu yangu, tena hiyo mwaka mmoja nyefu na option.
Yaani hakuna network option ndani yake
Wenyewe wanasema kwamba station kwamba kuna kipengele cha
Cha kuongeza.
cha kuextend.
tabia za kimeslam kabut.
Rudi. Kaona sasa watu wameletea sijui wana sasa jamani watu tikisi.
Kwa ndo maana kuna ucheleweshaji. Leo hiyo.
Nataka nitoboe maana jambo nimekaa nalo sasa nimechoka. Linanizidi uzito. Hiyo ndio nyingine.
Na tunajua friji yako mbovu.
Na kwa mfupi sababu mambo mengi yamenizidia. Ndio nazidi kuwa mfupi natitia vitu vingi nimebeba.
Bwana.
Bwana ndugu yangu Zandaani sana. Tajiri tunajua karudi kwa kishindo.
Najua. Najua.
Sasa tajiri alivyorudi, unajua tajiri kwanza aishi hapa.
Yuko nje.
Toka kuna mambo yatokea tajiri kidogo. Amona sasa hapa kushakuwa mtihani kidogo. Kwa tajiri sasa hivi.
Mama. Sio kwamba akwenda kuvuta.